Oh yes, karibu kwenye The Stream Show ya hapa hapa UoI Digital, au sio? Sisi tuna base leo katika swala zima la mziki, au sio? Mziki wa Bongo Flava, lakini pia mziki wa Mambele, au sio? Lakini kitu kikubwa ambacho tunazungumzia leo katika kibongobongo ni kuhusiana na ngoma ambayo imetoka kuachiliwa hivi punde, chuma ambacho kinakwenda kwa jina la Sugar Daddy, ambacho chuma hicho kina viewers takriban ya viewers laki mbili, au sio?
Laki mbili na vitu kama hivyo kwenye
Jina langu ni Jivon Eli, ukifupisha pale au nite aka Brother JV.
Fogo on this one, Foggo, and this is how we bang, si ndio bwana? So tunaona ngoma ya Jux imetoka akiwa na Jinako pamoja na DJ Tarika kutoka SA, I mean South Africa and stuff like that, si ndio eh?
Umetisha sana.
Sasa yeah, ninachotaka tuongelee hapa bwana Brother JV au Jivon, si ndio?
Yo.
Sasa before hii ngoma Jux hajairelease pamoja na Jinako, tuliona teaser nyingi sana kwenye social media zikiwepo kwenye TikTok, Instagram Reels na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah.
Je, yeah, lengo langu ninachotaka kukizungumzia ni nini? Kwamba kufanya teaser ya ngoma kwenye social media before huja release kwa wasanii, je, inasaidia kupush mziki au ndo vile vile tu basi tunajidanganya wenyewe?
Kwangu mimi 100% naona kwamba kutease ngoma kabla ya kurelease, naona kwamba saizi imekuwa kama unajua ni kama advertisement ya movie, yani kwamba kitu kinatoka kwanza kabla ehe.
Kama trailer fulani, mtu akitoa movie anatoa trailer kwa na wao wameamua kutafuta kuna namna amekupata.
Kwa mfano unakuta kabisa kuna TikTok challenges kule zinafanywa sana na wana, au sio? Maanake wana wanaanza ku appreciate sana, alafu chuma kikija kutoka mtu anaanza kujiuliza yule mwamba atakuwa ameingiaje, au sio? Yeah. Kwa hiyo manake lazima mtu kwamba ukasema kuna kitu pale, ngoja kwanza nikafunue funue, ndipo ambapo tunakuta sana mziki unakuwa unajiboost sana yani.
Sema at the same time wasanii wao wenyewe ni wajanja kwa sababu huwa wanatiza sehemu ile ambayo wao wanahisi kwamba ndio kali, ambapo hata ngoma ikija kutoka itakuwa ngoma kali.
Hatari.
Mfano ngoma ya Jux pamoja na Jinako ambayo inaitwa Sugar Daddy, si ndio?
Sugar Daddy. Yep.
Sugar Daddy bwana, Jux alikuwa ni mjanja sana, alikuja kutiza sehemu ambayo inaimbika sana na inachezeka sana, kwamba nitakapokuja kutoa hii ngoma watu lazima watakuja kuifuatilia kwa haraka kwa sababu wanajua ngoma ambayo imehiti kwenye kipande fulani, sio mbaya.
Okay. Au sio?
All in all, ngoma ni kali, vitu kama hivyo vimeenda mjini. Au unasemaje mzee?
Yep. E bwana, tumeshamaliza na stori za bongo bongo, lakini hapo mbele ni kwamba Foggo atatupitisha na stori za tutaenda sasa stori za mambele huko huko, manake bongo tumeshajikataa, tunaenda na stori za mambele, au sio?
Wa
Sasa Foggo Fogo ni kwamba sasa tutapita na stori gani huko za huko mbele, yani kwamba kwenye meza yako ya akili ni kwamba leo tuna mastori gani ya mbele huko?
Swapi. Story ni nyingi bro, story ni nyingi, muda unaenda, mambo yanaenda kasi sana na vitu kama hivyo. Na hasa tukizungumzia mziki wa nje, lazima tutazungumza, uwezo ukaacha kuzungumzia mziki wa USA, I mean Marekani, si unanielewa eh? Kwamba watu wengi, wasanii wengi sana upcoming na wale ambao wako senior wanatamani sana kufanya kazi na wasanii ambao wanatoka Marekani kwa sababu wanaamini kwamba wasanii wa Marekani wana fan base sana. Lakini kwenye mziki wa nje tukizungumzia sana sana kwa Marekani, tukiachana na Nigeria, Canada, sijui Latino huko kwa kina Mafia, kina Bad na vitu kama hivyo.
Latino. Yep.
Tuachane na huo mziki, nataka tuzungumzie mziki wa Marekani. Kwa nini wasanii wengi sana wa Marekani wanakuwa wanahusishwa sana kwenye matukio ya upolaji na vitu kama hivyo, ubakaji, kwenye ule ugangster? Sijui kama unanielewa eh?
Ugangster. Yep.
Na inapelekea vifo. Sijui kama unanipata eh?
Yep.
Wasanii wa Marekani wengi sana wanaamini kwamba ukiwa muuni wewe ndio utaenda kutoboa, si ndio?
Yeah, for sure.
Ambapo wasanii wengi wanakuwa na makundi tofauti tofauti kwa lengo tu la kufanya nini?
Yeah.
Kuonyesha ule utemi na kuchukua empire fulani. Msanii anayetoka Marekani, kwa mfano kama msanii umezaliwa labda Georgia, sio?
Yeah.
Unaelewa? Kwa mfano nakutolea mfano msanii kama 21 Savage, yule amezaliwa Georgia, kwa hiyo ana feel prestige kuiwakilisha Georgia, si ndio?
George. Ah, yes.
Kwa hiyo kama ataiwakilisha Georgia, lazima atengeneze empire, lazima atengeneze crew ili atakapokuja kutoka baadaye aweze kubattle na watu wengine.
Yeah.
Katika hiyo ya kubattle ndio inapelekea ugomvi na vifo, kwa sababu almost kutoka 2018 mpaka leo hii 2023 tunaingia, kila baada ya mwaka unavyopita kuna msanii mmoja mwenye jina kubwa anakufa.
Yep. Ugomvi.
Anakufa vipi? Kupitia kifo cha bunduki, si ndio? Ukiangalia 2018 Extension amekufa kwa kupigwa risasi.
Yeah.
2019 Nipsey Hussle alipigwa risasi.
Alipigwa na risasi.
2020 tunamwangalia Pop Smoke kapigwa risasi pamoja na King Von naye alipigwa risasi.
Yeah. Naye alipigwa na risasi.
2021 tulimwangalia 1B Rock naye alipigwa risasi. 2022 Takeoff, si ndio?
Ndio.
Lakini sio hapo, hawakuishia hapo, mpaka leo hii mwaka 2023 mpaka muda huu ninapokuambia Kuna upcoming artist ambaye alikuwa anajulikana kama Manson, naye kapigwa risasi juzi kati. Ni mara baada tu ya kama miezi miwili hivi kutoka gerezani, akawa amerudi, lakini kaingia mtaani, mwisho wa siku akaja akapigwa risasi.
Akapigwa risasi.
Kwa ajili gani? Hiyo yote ni kujihusisha kwenye nini? Kwenye makundi ya mageng mbalimbali, uhuni na vitu kama hivyo.
Mada. Ya, lakini sasa kwa huku Bongo tunakwambia eti kwamba eti mtu ukifanya hivyo unaonekana kama Mnyamwezi, lakini sometimes Unyamwezi mwingine unakuwa kama ni uongo, sio? Manake kwa mambele watu wameshafanya kama Unyamwezi ni kama yani kitu fulani hivi ambacho kinafanya kwamba mtu unatofautiana na watu wengine.
Na watu wengine ndio maana wasanii wengi wa Marekani utakuta wameweka dread, wana meno, wana tattoo nyingi.
E bwana, tattoo kama zote.
Ile ni sign ya kwamba wao ni
Anataka ajiengue, yani manake ajiengue kati ya yeye na watu.
ajitofautishe, awe na legacy. Ila makundi hayo yanapelekea vifo kwa baadhi ya wasanii. Nataka kusema tu kwamba maybe sheria za Kimarekani kwenye industry ya muziki wa hip hop sana sana rappers wengi nadhani ziko open sana, and that's why zinapelekea rappers wengi sana wa Marekani kujihusisha na hayo makundi na kujiua, kwa sababu nikikurudisha nyuma kwenye 1996, 1996, I mean, kifo cha Tupac kama unakikumbuka, naye alikufa, rest in peace.
Yeah. Rest in peace mwanangu.
Jamaa alikufa yule pale, ilikuwa ni Las Vegas, kitu kama hicho, alikuwa amefariki pale, alipigwa risasi akiwa yupo kwenye gari kipindi alikuwa anaenda kufanya nini?
Yeah.
Kuangalia pambano la ngumi ambapo lilikuwa linafanyika.
Ilikuwa ni pambano la ngumi ya.
Lakini sasa ikachukua miezi 6 mara baada ya kifo chake akaja kufa tena nani? The Notorious B.I.G., ambaye ndio alikuwa mwanzo alikuwa washikaji, lakini baadaye wakaja kuwa kina nani? Wana ugomvi ugomvi, si ndio?
Wanakuwa na ugomvi ya.
Sasa ugomvi ugomvi watu wakahusisha matukio kwamba Tupac alikufa baada ya Notorious B.I.G. kuamua kumuua jamaa, and that's why member wa Tupac wakaamua kuja 1997, ambapo ni miezi 6 tu baadaye ya kifo cha jamaa, jamaa naye akafa, sijui unanielewa. Sasa issue kama hizo, nataka kuna kitu tukiongelea hapa.
Yeah.
Tunamwangalia mtu kama Young Thug.
Yeah.
Young Thug sasa hivi jamaa yuko mahakamani, kesi yake inaendelea, anaenda gerezani kwa sababu yeye ana record label yake ambayo inaenda kwa YSL, si ndio?
Yuko
Sasa YSL ina wasanii wengi. Ukienda kwenye biography yao ukiangalia YSL sio kwamba ni record label tu ya muziki, ila ni gang vile vile ambapo linajihusisha na upolaji, ambapo yupo yeye Young Thug akiwepo Ghana, wengine wanamuita Guna, vyovyote vile wanapotaka kumuita.
Young Thug. Aha. Au sio ya?
Sasa alianza kukamatwa Ghana na kuingia mahakamani. Ila alivyoingia mahakamani walikuwa na kesi ya upolaji na mauaji na unyang'anyaji, si ndio?
Mahakamani. Yap.
Kwa sababu Ghana yupo kwenye kundi la YSL ambao kiongozi wao ni Young Thug, jamaa akaenda kule akaamua kuongea kila kitu. Umeona? Ambapo alivyotoka nani gerezani akarudi mtaani, raia wakamwattack sana, wakamcriticize sana, akasema kwamba umeenda kule umeongea ukweli, umemchoma mwanao, na baada ya kutoka yeye akaja akakamatwa mwanae.
Akaja kukamatwa mwana.
Sasa vitu kama hivi hapa umeona watu walikuwa washikaji, kaenda mahakamani, kaamua kwenda kuongea ukweli kwamba kweli sisi tunajihusisha na gang kwa lengo tu la yeye kutoka. Na Thug kakamatwa, si ndio?
Sasa oya we
Sasa kama Thug atakuja kupata dhamana na akatoka nje, maanake kutoka kuna battle kati ya Thug na nani
kupata thamana. E bwana e. Kwa hiyo manake unataka uniambie kwamba ndo maana sasa hivyo vifo vya risasi mwanangu vinatokea
vinatokea, kwa sababu ni huu ugengi ambao upo. Nimekupa scenario nzuri ndogo ya Young Thug na Ghana ambayo huenda inaweza ikapelekea misunderstanding kati yao na ikapelekea kuuana, si ndio?
ugeni. Yeah.
Kifo cha Extortion juzi kati, miezi michache iliyopita, I think mama yake alikuwa amepeleka kesi mahakamani kwamba Extortion, watu ambao wanahusika za ndani ambapo bado haziko confirmed ni Drake pamoja na kundi la Migos wamehusika.
Yeah. Confirmed. Ah, yes.
Hiyo story nilienda pale kupitia Words of Rap.
Na hii story ilienda viral sana yani kuhusiana na masuala ya Drake. Yeah, for sure.
Ilifika mbali. I think ndio hivyo kwamba jamaa inaonekana alihusika kwenye kumuua yule dogo pamoja na kundi la Migos, lakini japokuwa bado haiko confirmed, hatuwezi tukaiongea kwamba jamaa ndo alihusika, lakini for the scenarios unaweza ukaichukua hiyo ukapita nayo, ukapita kwenye blog mbalimbali ukasoma ilikuwaje, utapata kitu kiko viral.
Ilifika mbali sana.
Yeah, kwa mbele mimi nadhani bwana Brother J, I'm done.
Yes. Okay. Yes, sisi tunaaga hivyo hivyo, ni kwamba ulikuwa nami hapa mkali wezi kazi Brother JV, lakini nipo na FOGGO tukizidi kukiwakilisha vyema sana.
Double G O. Instagram unanipata kama fogo_mob, Twitter Fogo Presenter, Facebook vile vile Fogo Presenter. Utakuwa umetisha sana ukienda kwenye comment section pale ukaandika nini tuongeze, nini tupunguze, tutachukua tutasoma comment.
Itaendelea kwenda mjini.
E bwana, kutoka ndani ya viunga vya UoI, au sio, University of Iringa, ni kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya UoI Digital, au sio? Tunakwambia kwamba barika kidigitali. Ulikuwa nami Jivon Henry aka Brother JV.
Fogo.
Tunazidi kukiwasha vyema hapa hapa Jumamosi tena majira ni haya ya saa 10 jioni. Chao.
It's popping.